Maua ni ya kazi gani? 21st century bado watu wanabeba maua. Hizo vitu zitaenda zikauke. Mimi mume wangu hapa nimempanga. Hii ndio zawadi yake ambayo itamfaa kabisa.
Nikwambie kitu kijana wangu, ya wawili usiingilie, wewe ndio utakayeumbuka. Yaani nakuonea tena huruma.
Ah, sijaingilia hata moja.
Iye mwanangu namjua fika na wajukuu zangu hao. Usije ukaingilia hata kidogo juu itakukosti. Itakukosti sana fujo hapa tuko wapi? Taratibu.
Hello, hello guys. Welcome to JM Show. We are here at the airport na nilikuwa nimepigiwa simu na a friend mwenye anaitwa Joe na akaniambia nikuje airport leo ndio alikuwa na land. So akaniambia ni join the family na alikuwa amenipea namba, nikatafuta family, tuko na wao hapa, at least we chat chat a little bit tujuane ndo tuone what we will do next. Ni aje?
Nzuri. Na ya kwako?
Niko poa kabisa.
Ehe, wanakuita nani?
Mi naitwa JM na wewe unakuitaje?
Naitwa So.
Unaitwa So.
Kwa hivyo umesema tu uko hapa kwa sababu gani?
Okay, I was invited by Joe.
Eh, zamani. Akakuinvite kama nani?
Alini invite to at least to kwe tumreceive tu, so unaona kama friend tu.
Kama nani lakini? Sielewi.
Mi ni friend yake.
Alafu hii mambo yote tunafanya interview, maswali mengi na kazi gani?
Unajua hii ni ile tu alikuwa ameniambia everything we record it as in ndio ikue on camera. Wacha tusalimie mam pia, si ndio? Yeah, mam ni aje?
Poa, habari yako?
Niko poa kabisa.
Uniambia wewe ndio unaitwa nani?
Mi naitwa JM.
Okay, umesema umekuja kumpokea nani hapa?
Joe, unamjua Joe?
John ni mume wa mtoto wangu.
Okay. Ah, hiyo ni sawa kabisa. Ni aje bro?
Fiti.
Uko fiti kabisa? Yeah, na mi niko poa. Ah, ni aje? Uko poa? Unaitwa nani?
Joy.
Wow, unaitwa Joy? Oh, sawa sawa. So, mimi ni friend ya Joe. Na alikuwa ameniambia nikuje at least we chat tujuane, we
Tunajuana kwa nini? Sikuelewi. Hiyo ndio part sielewi kabisa. We tunajuana kama nani na kwa nini?
Okay, haijai ni introduce kwa family but aliniambia nikuje.
Na mbona akuite hapa bila kuniambia mimi mke wake? Mbona we, nimekuja hapa na watoto wangu, hii ni shughuli ya kifamilia. Wewe ni third wheeler outsider, unafanya nini hapa? Sijakuelewa kabisa.
Okay, mi nilikuja tu kama friend, suna kumpokea na mbona naona hujabeba hata maua.
Maua ni ya kazi gani? 21st century bado watu wanabeba maua. Hizo vitu zitaenda zikauke. Mimi mume wangu hapa nimempanga. Hii ndio zawadi yake ambayo itamfaa kabisa.
Hata
So wacha tungoje. Wacha tungoje tuje tumlaki, tufurahie. Si tumetulia tu. Wacha tungoje masaa ndio hayo. Sawa sawa.
Sasa okay, nilikuwa nataka nijue jue kidogo kidogo eh. As in,
Wai baba. Alikuambia ukimngoja utuulize maswali mingi hivi.
imagine hata sijauliza swali hata moja. Hii ni kujuana tu.
Na haya uliza basi.
Na hii gift, hii kitu yenye umebeba hapa iko na nini ndani?
Ah, hiyo si yako baba. Hii ni ya mume wangu. Ndio maana imerapiwa na ni ya mume wangu. Wewe uko na mtu?
Mimi labda ukinitafutia.
Asiwezi baba. Ukimpata mtu atakuletea yako kama hii.
Jua sana kilicho ndani ya mtu.
Ah,
Huyo ni mtu na mume wake, ya hayakuhusu. Haya.
Baba, sikuelewi. La unasema ulitumwa hapo umlaki, lakini hii mambo yako sikuelewi kabisa.
Mimi namshangaa sana, yani namuogopa kwanza.
Tangu lini mama unapatana na mtu kamera question sijui nini, maswali za kindani hivi, anaongelesha watoto wangu na kushangaa baba, una mpango gani?
Mi sina mpango yoyote. Ye unajua akifika yeye ndiye atawaambia yenyewe kuna kitu fulani hivi na hivi, hii ndio nimepanga. Juu mi aliniambia everything we record it. So unaona?
Lakini nikwambie kitu kijana wangu, ya wawili usiingilie, wewe ndio utakayeumbuka. Yaani nakuonea tena huruma.
Ah, sijaingilia hata moja.
Iye mwanangu namjua fika na wajukuu zangu hao. Usije ukaingilia hata kidogo juu itakukosti. Itakukosti sana fujo hapa tuko wapi? Taratibu. Sawa eh?
Ni sawa sawa.
Mtoto wangu vizuri, mume wake, au wajukuu zangu Baraka na Joy, si ndio mami? Wasiwadanganye. Tena usituulize maswali mengi sana.
Lakini unajua umeniambia huyu ni mama yako, si ndio?
Unamwona vipi?
Na imekuwaje mumekuja na yeye na hamkukuja na mother in law wa huyo kijana, as in mama ya yule kijana?
Jo, mamangu mimi na yeye ni chanda na pete, tuko pamoja hivi. Na aliposikia anaenda akasema, ah, mtoto wangu acha nikusindikize, yule ni kijana wangu uliyeniletea, nampenda na watoto wangu hapa. Kwa hivyo nikasema mbona usikuje mama?
Kijana wangu, nikwambie kitu. Pia sisi tuna mipango yetu, hatukuwa tunataka kurekodiwa rekodiwa. Na shangaa unaturekodi nini? Mimi sipendi kabisa.
Na
So ningejua nakuja kutaya mambo, wala nisingewaleta. Yaani mshanikera.
Pole, lakini
Pole saidi, ngoja huyo Joe aje. Ngoja aje.
Tueleze kwa sababu hata mimi sielewi. Mimi kama mke wake hakuniambia. Mama, imagine hata mimi kama mke wake hakuniambia kwamba tutakuwa na mgeni ambaye anaturekodi. Hiyo ni tabia gani baba?
Maybe ilikuwa ni at least ikuwe kwa surprise, eh?
Hata ikiwa surprise ni ya watu wawili. Vile mamangu amesema, hiyo ni surprise ya watu wawili. Wewe sielewi mbona uko hapa. Kabisa. Na hujatueleza hadi wa saa hizi. Sijui mbona unafurahia. Mimi mamangu amesema tu vizuri amekerwa. Mimi pia hapa ninakerwa tunapoendelea hivi. Sasa sijui unatakaje na sisi. Masaa ya kumlaki mume wangu mmefika lakini. Kwa hivyo harakisha eh.
Imekaribia. Lakini mama, mbona wewe una maua?
Komea hapo kijana wangu. Maua ni mume wangu. Mimi ni mume wangu kule maua nampelekea. Yeye zawadi kashabeba. Wewe mbona unakerwa sana?
Sijakerwa, ni ile tu.
Taratibu kijana wangu. Yaani sasa hivi hapa nilipo najiheshimu juu ya wajukuu zangu na mtoto wangu pia namheshimu sana. Ingekuwa sivyo, yangekuwa mengine. Yaani taratibu, ngojea Joe aje tumlaki, mengineyo yafuate.
Na hata watoto hawajapewa hata tu maua kama uliamua kubeba gift.
Umepewa vipi? Mambo ya watu wawili na familia yetu yawache kabisa. Mimi na watoto wangu najua vile nimewapanga. Sisi ndo tunaenda kumlaki mume wetu na baba yao. Sasa maswali hayo yote ni ya nini? Mzigo wetu uko hapa, zawadi yetu iko hapa ya sisi wote.
Nyinyi wote. Lakini sasa pia watoto wanajua kuna kakitu hapa ndani.
Wanajua hii ni mambo ya familia. Of course tumediscuss, wako very excited kuona baba yao. Tumejipanga sisi.
Na saa hii mnakaa wapi? Unajua hata hakuwa ameniambia vizuri. Okay, ni ushago kwa kina mama ama kwa kina
Kabisa, mama sikia anachoniuliza huyu.
Oh.
Tuangalia hivi kabisa, muangalie mwanangu mimi, wajukuu zangu. Twaka ushago sisi. Pole. Pole sana. Hapo nao umechemsha.
Wewe unaishi wapi? Sasa wewe ndo tukuulize. Wewe unaishi wapi?
Mimi nakaa tu huko mitaa mitaa tu.
Na mitaa mitaa, sisi hatuwezi baba. Kwa hivyo swali kama hilo achana nalo. Nenda waulize wenzako kule mtaani. Sawa?
Tutishe. Unaona unatutisha?
Mimi sijawatisha.
Kutia lakini sio wewe. Alafu hiyo kurekodi jamani mimi sijapenda. Sitaki tena. Nimechoka. Nimechoka.
Lakini ni kwa leo tu, najua yeye pia anataka aone venye mnakuanga kwa airport, at least.
Haya, harakisha basi baba, na usiulize swali lingine la kindani, sifurahii kabisa.
Wewe mtoto kuja usiende kwa
Unaona tu unachosha mtoto wangu. Mtoto wangu amengoja maswali umalize, ashachoka. Angoja tu babake. Kwa hivyo tumalize baba, harakisha. Ehe.
Na watoto wanajua mahali baba anatoka? Eh? Eh? Unajua mahali dada anatoka?
Ndio.
Anatoka wapi?
Dubai.
Ulimuona hivi karibuni?
Hapana.
Haujamuona hivi karibuni? So unafeel aje mkiwa hapa kwa airport tukingojea dad?
Mzuri.
Vizuri sana. Yeah, Joy. Unafeel aje sasa venye dad anakuja?
Mwanangi.
Hujawahi muona? Sasa hiyo unafeel vizuri venye unataka kumuona. Si ndio? Yeah, na mama nilikuwa niulize. Ulifanya harusi na yeye?
Baba, una maswali za kindani.
Eh?
Lakini sasa kama tumepata watoto, wewe unaonaje? Mambo ya watu wawili, tuliagree tukapendana, watoto wangu ndo hao na maisha yanaendelea. Mambo ya harusi achana nayo.
Hujai propose hata kwa harusi?
Oh, baba.
Lize, siku hizi kuna mambo ya harusi. Wawili wakishapendana, mambo yanaenda na maisha yanaenda. Huoni mpaka wamezaa, akona kijana na msichana. Hakuna kitu cha harusi.
Wow.
Siku hizi harusi ni za uongo, za kudanganya na watu. Mfurahishe watu? Hapana.
Hutaki kufurahisha watu.
Tufurahishi watu. Wanampenda kabisa.
Okay. Na venye ako majuu hivi, hujai hata, unajua kuna saa zingine ile distance, hujai feel like mtu wako ako mbali na wewe uko huku Kenya?
Well, kwanza mume wangu nampenda sana. Ndio maana nikamzalia watoto wangu. Lakini unajua pia distance, eh? Distance kidogo na mimi mwanamke nafaa Kushughulikiwa. Lakini bado nampenda. Hata tu nikwambie hivyo, mi nampenda. Nampenda mume wangu kabisa.
Umeijaribu hata ile time yenye una feel like
Macho hayana pazia baba. Macho hayana pazia kabisa. Nitapita hivi nitawaona wanaume, sitadanganya, nitawaona wengine wanapendeza, wengine wanakaa vile wanavyotaka. Lakini bado nitarudi pale pale, nampenda mume wangu.
So hujai mcheat hata?
Swali mingi, mbona umuulize hivyo mtoto wangu? Mtoto wangu hata hajui kucheat ni nini.
Hajui.
Ai,
Kucheat niliona tu kwa dictionary. Kucheat, hiyo tunaiona kwa dictionary tu.
Mpenda juu sana, mpenda mume wake sana. Akilala akiamka Joe. Akitembea akirudi Joe. Ndio maana tuko hapa. So mambo mengi unayomuuliza sioni kama yana umuhimu. Bora tu uachie hapo.
Okay. Yeah, so hujai kuwa na ile mjai kosana juu ya distance?
Umeinsist. Kwani umeambiwa nini? Umeinsist sana.
Yeah.
Unataka kujua nini na nikwambia hakuna story hapo. Mimi mume wangu nampenda, distance kweli iko lakini sisi anatutafutia pesa. Mimi msichana aliyeumbwa kaumbika, mimi nataka tu pesa. Hizi nguo, hii sura, watoto wangu kulishwa, kuvishwa, haikuji bure. Kwa hivyo hata mume wangu afanye kule kazi, tumlaki leo, ama mambo mengine yaache kabisa.
So wewe mwenyewe hujai kuwa na insecurities kumuhusu?
Hapana. Mume wangu tunavyopendana ule na anavyoniheshimu mimi na ndoa yetu, haezi fanya mambo yale.
Kabisa.
Haezi kabisa, hiyo namwaminia.
Kijana ametulia. Na yeye alienda kule Dubai kufanya kazi. Hakwenda kutafuta wanawake. Juu alijua chombo ndio kile. Muone msichana wangu. Muone tu. Kuanzia kichwani mpaka kwenye unyayo. Unamuonaje mwanangu? Umemuonaje?
Anakaa fiti.
Umemuonaje mwanangu? So unavyomuuliza uliza maswali, huyu mtu anapendwa lakini anajua kustahimili, ushaelewa? Juu nimemfunza. Anajua kustahimili, lakini sasa inategemea juu bado yeye ni msichana mdogo na unaelewa msichana mdogo lazima apate mtu wa kumpetipeti nini nini. Sasa ndio hivyo, lakini ukisema sijui kucheat nini, sidhani mwanangu ana hizo tabia.
Oh, hajai jaribu hata kitu moja. Hata
Hata hawezi. Nimemfunza. Nimemfunda nikamfunda kabisa anaelewa. So mambo ya kucheat nini auliza sipendi.
Ah, hiyo ni sawa kabisa. So labda tungojee Joe, si ndio?
Mimi kwanza nimefurahia. Watoto wangu hapa wanamisi. Kama ulivyosikia Joy hata hakumbuki sura yake. Kwa hivyo sisi tuko tayari kumlaki. Wewe bado sijakuelewa kabisa, lakini ni sawa, tutungoje hao maswali nitamuuliza mimi mwenyewe.
Yeah, wacha tumungoje tu alafu ndio tujue. Hata yeye pia unajua atafurahia kuwaona. Juu aliniambia sijui aliona huyu akiwa mdogo kidogo.
Kweli kweli, pesa lazima zitafutwe. Kwa hivyo nilimruhusu akanenda, lakini sasa amerudi.
Ah, Joy adanganya. Alimwacha, alikuacha ukiwa na mimba miezi ngapi? 7.
Lakini
Cha huyu ndio mdogo. Ndo ameingia hiyo play group. Sasa akisema ati alimwacha huyu sijui akiwa mdogo, anakudanganya.
So huyu hata ni kama hajaimuona.
Hajamuona. Anashinda
Ya nini baba kitu gani? So wewe tulia. Nadhani interview umemaliza.
Okay.
Sisi tumechoka kuongea. Su, hebu ongeeni na mgeni wenu, ni mgeni wenu.
Ah, he mama, huyu hata simjui, sijaimua. Usiondoke mama jamani.
Wacha.
Hapana wewe. Wewe unamkasirisha mamangu, mtoto wangu ashachoka, kijana wangu ndio huyo ametulia kwa vile una maswali mengi. I hope ni hivyo jamani.
Ni sawa sawa. So wacha tungoje Joe. Joe atatuambia, si unaona what next akishafika. Na we will confirm kama atafika, akifika tu hivi. So we will update you guys. So guys, let us wait for Joe ndo tungoje tuone ni nini next inafuata. So keep in touch, we will update you on everything. Thank you.